Vilio na simanzi vimetanda hapa katika familia ya Mzee Miti baada ya baba yao mzazi aliyefahamika kwa jina la Zakaria Miti kufariki dunia katika tukio la ajali ya moto baada ya nyumba aliyokuwa akiishi kuteketea kwa moto. Nao baadhi ya majirani na mashuhuda wanaeleza jitihada zilizofanyika ikiwemo kutoa taarifa kwa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani hapa, serikali ikiombwa kuboresha mazingira ya utoaji huduma zinazotolewa na jeshi hilo. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji Emmanuel Ochieng akitoa taarifa ya tukio hilo amekiri kupokea mapema taarifa kutoka kwa wananchi na kwamba kutokana na hitilafu ya gari iliyopo kwa sasa, jeshi hilo limelazimika kuomba msaada wa dharura katika jeshi la Mzinga ili kudhibiti moto huo.
Kwa majina naitwa Safari Tarimo. Ilikuwa majira kama saa 12 na dakika 40 nilikuwa natoka nyumbani. Sasa nilipofika barabarani nikaona kama vile kama kuna moshi juu ambao ni mkubwa, nikasogea kukuta kumbe nyumba inaungua. Basi tukaanza kutoa vitu. Ukiangalia fire ni hapa, miguu mitatu tu naikuta fire, lakini tumetoa vitu, tumezima maji kwa ndoo, yani tumezima moto kwa ndoo. Tumetoa vitu, yani tumefanya kazi kwa, naona fire dola kuja saa hizi, wajidai wako biza wakati moto tushazima tayari. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, ndio maana kuna misemo ambayo inatoka, kuna msemo unasema unaweza kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria, ndio hii. Fire iko hapo, hatua mbili tu. Lakini hapa nyumba mpaka yote imeungua, kila kitu kimeteketea. Vitu ambavyo nyumba nyingine tumejitahidi kutoa vitu ndio angalau tumeokoa. Kwa hiyo yani kazi ya serikali hapa tunaona ni kukamata bajaji na nini, wakati vitu kama hivi ambavyo ni muhimu, unaangalia hapo kitu ni hatari kabisa, moto. Moto ni hatari.
Swala kama hili serikali tunaomba muwe mnafuatilia vitu kama hivi. Hivi vitu ni vikubwa. Mkoa wa Morogoro gari fire ndio inategemewa. Leo hii fire haina maji, sijui ni mbovu, wanashindwa kudhibiti hivi vitu. Nyumba imeteketea na hii bila ya Mzinga, ina maana nyumba zote hizi zilikuwa zinateketea. Serikali tunaomba muangalie hili swala. Yaani kazi yao serikali ni kuangalia vitu vya kijamii kama hivi, sio bajaji, pikipiki, sijui nini. Hivyo vitu sio vya msingi. Vitu vya msingi ni hivi. Leo hii mama huyu kapoteza hii nyumba, akija kuangalia hivi na alikuwa hayupo, angekuja hivi sasa atakuja pressure anakufa. Hivi vitu vimesababishwa fire. Fire ni wazembe, tena wazembe wa kupindukia. Yaani ni wazembe fire. Wana kazi ya kupita kwenye maduka na kuangalia extinguisher, extinguisher. Wanashindwa kuweka maji kwenye magari yao.
Samia Suluhu. Fire moto wa Morogoro jamani, tumewachoka. Yaani wana kitu ambacho sisi wananchi wanatufanyia hatuliziki nao. Huu moto umeanza tangia saa 12. Tunawafuata zimamoto wa fire wa Morogoro, wanatuambia maji hawana. Yaani hivi unavyoona hawa wanaozima wametoka Mzinga. Yaani Mzinga mpaka Sabasaba ni far away. Yaani ni mbali mno. Hii nyumba inapoungua na ofisi ya zimamoto ya Morogoro ilipo ni hatua miguu mitano tu unafika. Na hili mheshimiwa mbunge sio la kwanza, hili ni jambo karibuni la tatu. Hapa juzi kuna mabanda yameungua ya mafundi seremala mkoa wa Morogoro. Tumewaita fire zimamoto, wanakuja maji hawana. Mwaka juzi kuna banda la mafundi wa seremala liliungua. Tukafuata zimamoto mpaka wananchi wenyewe tukaanza kuzima moto. Wanafanya kazi gani? Wanafanya nini? Kazi yao ni hipi? Mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mbunge, rais, ili likufikie. Sisi wananchi wa Morogoro tumechoka na fire zimamoto letu la mkoa wa Morogoro. Tunaomba utufanyie ustaarabu. Yaani tunaomba tufanyie, tunaongea kwa uchungu. Nyumba karibuni tatu zote zinateketea. Fire mpaka maji Mzinga. Fire wanakuja na boda boda. Wanakuja boda boda na kuzima fire extinguisher.
Jeshi la Moto mkoa wa Morogoro kwa hapa mjini tuna mtambo wa kuzimia moto ambayo ni Fire Tender ZT 0052 ambayo tunaitumia, lakini nataka niseme kwamba mtambo ulipata hitilafu na hapa napozungumza mpaka sasa hivi fundi wetu, mtaalamu wetu wa mitambo anaendelea na matengenezo ya gari hiyo, haijatengemaa mpaka sasa hivi. Kwa hivyo ilitubidi kama jeshi la zimamoto na uokoaji, kazi yetu kwenda kuokoa na kuhakikisha kwamba tunafika eneo la tukio. Iliwabidi askari watoke kituoni kwa miguu na wafike eneo la tukio, waanze kuchukua jitihada za makusudi ili kuweza kufanya swala la maokozi na uzimaji wa moto. Ndio maana askari walianza kufika na kuanza kutumia hivyo vyombo. Lakini nishukuru Tena sana niwashukuru jeshi la Mzinga kwa namna ambavyo wametupa ushirikiano. Hali ilikuwa ni mbaya kama unavyoona. Majengo haya, kwa majengo mengi hapa yamezunguka makazi ya watu, ni takriban nyumba nyingi sana, na miundombinu unavyoiona ni majengo ya zamani. Kwa hivyo isingekuwa kutumia ile mtambo basi hali ingekuwa ni mbaya zaidi. Lakini tunashukuru kwa ushirikiano wanaotupa pale ambapo tunawapigia simu.
Na huduma hii tukikosa kwa mjini Morogoro itakuwa ni kitu cha ajabu sana. Na mimi kama mbunge wa jimbo la Morogoro sitokubali wananchi wangu wanapata matatizo namna kila siku moto moto moto, afu hakuna kinachowasaidia. Hicho mimi sitokubali. Kwa hiyo ndio maana nimeamua sasa hivi tuondoke bega kwa bega na kikosi cha zimamoto tukaangalie hiyo gari ili lirekebishwe. Kama leo hii linaweza katembea, litembee leo hii. La pili, ningeomba, kwa sababu huu mtindo upo, tunapokuwa tuna vifaa hivi tunavifanyia shughuli binafsi, tuache. Mtu kakosa maji anapelekewa maji. Hata ambulance zinazotoa zinapakia mpaka mitumba.